Twaona kwa mitandao Sonko kwenda kaburini kwa mamake, twaona si la mamake, mara twaona huyu anayesema pia si ni la mamake yeye, pia naye mamake yuko hai, huyu anayesema kwa ni mamake mzazi. So ni mambo ambayo ya kwenye mitandao, sisi kama baraza hatuwezi kujiomba kama hayo. Lakini naweza kusema hivi, kila siku watu wanakufa, na mara nyingi makaburi ya Waislamu hayana alama kwamba huyu alikufa hapa Sheikh Juma Ngaa nkufa amewekewa jina pale kufukua muona. Hatuweki alama mara nyingi. Kama Kikoani pale hakuna alama yoyote. So ukimzika mamako leo hapa wewe, uje baada ya miezi 6, huwezi jua mamako kaburi lake ni lipi. Huwezi jua kabisa. So labda Sonko ni bahati mbaya ya binadamu, alikwenda akaona ni pale, kumbe silo. Si jambo la kuwa nipigiwe gumzo sana, na tunajua wazi makaburi yetu hayana alama. Anyway, tungeomba kama baraza hilo jambo lisiwe ni big issue. Sahamianeni na mwangalie mambo mengine ya kufanya. Tunataka amani, twenda kwa uchaguzi, tunataka school fees za watoto wetu. Kuna disabled wengi hawana chakula, mayatima. Hao ndio ya kuzungumzwa, si Sonko kwenda kaburi la mamake, silo. Hayo ni mambo ambayo hayana faida kwa sasa hivi. Ni petty issues ambazo hazina faida yoyote kwa umma.
Uwanja huko huu hapa, farasi waingie, mwenye nguvu zake ndiye atakayeweza kushinda. Kwa hivyo akiwa na nafasi basi atafanya lile analoliweza, kwa sababu huko nyuma tushaona na wengine waliofanya walioyaweza. Kwa hivyo tusiwe na kwa madamu kwamba hatuwezi kuzungumza. Macho tunayo na kuona twaona na kuzungumza twaweza. Kwa hivyo kila ambaye ni mwanasiasa anaona haki ya kuweza kupigania nafasi ambayo ni ya kutuendeleza sisi wa Pwani ama wana Mombasa, basi ana haki ya kufanya vile ambavyo aweza.